Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with
Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa The Baddest Media. Mpenzi mtazamaji, basi leo nimekuletea moja kati ya stori makini kabisa na mimi utaipenda mwenyewe, na kwa namna moja ama nyingine utaweza kujifunza kitu na kuweza kuishi vizuri sana katika hii dunia ya leo. Mpenzi mtazamaji, leo nimekusogezea moja kati ya faida na baadaye basi tutaweza kuangalia pia hasara zake. Leo nimekusogezea moja kati ya faida 10 za kuwa miongoni mwa memba ama kujiunga katika society ya Freemason. Je, ukijiunga Freemason kuna faida yoyote ambayo utaweza kuipata? Basi unaweza kuungana na mimi kuweza kusikiliza mwanzo mwisho kwamba ni nini utakachokipata utakapojiunga Freemason, na baada ya hapo basi next video tutaweza kuangalia ni hasara gani ambazo utaweza kuzipata endapo utajiunga katika chama kikubwa kabisa hiki ambacho kinajulikana kama Freemason. Moja kwa moja bila kupoteza muda, basi tunaweza tukaanza na kitu cha kwanza kabisa. Endapo utakapojiunga katika chama hiki utakuwa na uwezo wa kufaidika na kitu gani? Cha kwanza kabisa utakuwa na pesa. Yaani kwako kuhusu swala la pesa inakuwa sio tatizo tena. Yaani mapesa unakuwa nayo ya kutosha, unakuwa una enjoy katika kila kitu unachokitaka kutokana na hizo pesa ambazo wanakuwa wanakupatia wao hao Freemason. Cha pili ambacho utaweza kuenjoy ni kuwa na nyumba kali. Yaani unajengewa nyumba ambayo ni ya kifahari kiasi kwamba unakuwa na uwezo wa kuishi maisha mazuri kama wao ambao wanasisitiza kwamba wako kwa ajili ya kusaidia watu waweze kuishi vizuri. Basi cha pili kabisa ambacho utaweza kuenjoy ni kuwa na nyumba nzuri ya maana kiasi kwamba hata kama mtu akiangalia basi atajua ni nyumba kali kabisa hii. Cha tatu, mpenzi mtazamaji, utaweza kumiliki gari. Gari kwako itakuwa sio issue tena. Utakuwa na magari yote ambayo unataka, magari ya kifahari, Lamborghini, yani ni aina yote ya gari ambayo unajua kwako ni nzuri. Basi ukijiunga na hiki chama ambacho kinajulikana kwa Freemason, basi utakuwa na uwezo wa kumiliki gari zote ambazo ni kali na zenye thamani na pesa kubwa zaidi duniani. Kwa kweli kama unavyoona hivyo, hao ni moja kati ya wasanii ambao wanaenjoy kuwa na mali na pesa nyingi kutokana na hiki chama ambacho wameweza kujiunga nacho. Kwa kweli ni hatari sana mpenzi mtazamaji. Haya maisha inatakiwa uchuzi mwenyewe kwamba at the end of time utaweza kuwa nani. Kama umeamua kumtumikia Mwenyezi Mungu, basi simama hapo hapo, na kama basi hujaamua kumtumikia, simama hapo hapo. Lakini at the end of time nitakuwa tujue kwamba kuna maisha baada ya haya yote ambayo yanaendelea hapa duniani. Cha msingi ni kuchagua mwenyewe kwamba umeamua kupita njia gani, na hiyo njia je, ni salama kwako kwa maisha ya sasa hivi na maisha baadaye, kwa sababu kuna mambo mengi kweli unapochagua. Kitu kingine kwa kweli, ukijiunga katika hii system utaweza kuwa na mpenzi mzuri. Yaani we kama una mpenzi mbaya mbaya, ukijiunga na hicho chama basi wewe utakuwa unachagua ni aina gani ya mtoto mzuri uweze kumiliki kutokana na wewe ambavyo umepanga kwamba ni hivyo tu. Ya, kingine pia ambacho utaweza kuenjoy ukijiunga na hiki chama, utakuwa na uwezo wa kusafiri nchi mbalimbali. Yaani kwanza kabisa utapewa opportunities za kuweza kuwatembelea moja kati ya viongozi wako ambao wapo katika hicho chama na katika nchi nzima ama duniani kote. Utakuwa na uwezo wa kuweza kuwatembelea hao viongozi ili uweze kuwajua. Namaanisha kwamba utakuwa na opportunity, utapewa opportunity za kuweza kusafiri kwenda nchi za nje, kwa mfano England, USA, wapi, yani takriban nchi nzima, Paris, Dubai, ya utaweza kusafiri kuweza kutembelea moja kati ya viongozi wa hicho chama. Ndo inavyokuwa hivyo. Mtu tu anapojiunga katika hicho chama basi ataweza kukaa siku kadhaa ama miezi kadhaa, basi atapewa hizo opportunities za kuweza kutembea ili kuweza kuwajua viongozi wake. Kama unavyoona hivyo, mpenzi mtazamaji, basi naomba nikukumbushe tu kwamba Kwa East Africa tulijua kwamba zamani hapo kulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Andy Chande, na huyu ndo alikuwa ni moja kati ya kiongozi mkuu sana hapa East Africa. Alikuwa akijaribu kuwa connect na kuwafanya wanachama wengine waweze kupatikana kiurahisi zaidi. Alikuwa anaitwa Andy Chande, na yeye aliweza kupoteza maisha mwaka 2012, na sasa hivi sijui ni nani aliyepo katika hicho chama. Katika vyombo vingi vya habari basi wameweza kumtaja kwamba Sir Andy Chande alikuwa ndo kiongozi mkuu katika ukanda wa East Africa. Haya basi tunaweza kuendelea. Faida nyingine ambayo unaweza ukaipata ukijiunga na hiki chama, basi wewe utakuwa na uwezo wa kula vizuri. Yaani kuhusu chakula utakuwa kwako so tatizo tena. Utakuwa na uamuzi wa kwamba leo nile nini, kesho nile nini. Yaani kila kitu utakachokifanya basi utaamua leo, siku ya leo nile chakula gani, na hautashindwa kabisa kwa sababu pesa wanakupa za kutosha na maisha yanakuwa ni mazuri kwa kweli. Kingine pia watakupa umaarufu. Kama unavyoona wasanii wengi wanaojiunga na hiki chama basi wanapata umaarufu kwenye nyimbo zao wanazofanya. Unakuta ni wimbo wa kawaida tu, lakini kwa namna moja ama nyingine wanaupa promo pamoja na nyota, ambapo huo wimbo utaweza kupendwa na watu wote takriban nchi nzima ama duniani kote. The way ambavyo wana perform pamoja na kujituma, basi ndo vile vile na wao wanaweza kukupa nguvu ya kutosha, kama unavyoona wasanii mbalimbali ambao wapo katika hiki chama. Mpenzi mtazamaji, pia ukijiunga na hiki chama utaweza kuishi maisha, tuseme ni maisha marefu kidogo, kwa sababu watakuwa na uwezo wa kukulinda. Yaani tuseme hizi ajali ambazo hazina ratiba maalum, tuseme kwamba kuna ajali mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea ili ziweze kukutoa uhai, basi wao wataweka kikwazo kuhakikisha tu kwamba unaendelea kuwepo, kwa sababu hiki chama unapojiunga basi hakikisha kwamba na wao unawatumikia. Basi kama kuna kitu ambacho kinaweza kusababisha kifo, wao wanaweza kupunguza ama kufanya hicho kitu kisiwepo. Tuseme kwamba kulikuwa na ajali ambayo inataka kutokea ili uweze kupoteza maisha, basi watachokifanya wao ni kuondoa hiyo ajali na kuweza kuendelea na maisha. Kama unavyoona wengi tu wasanii mbalimbali, utasikia kuna gari limeanguka, lakini mtu mmoja tu hajaweza kupoteza maisha. Basi hiki unakuta ni wao wamezamiria kwamba usipoteze maisha, kwa sababu baadaye wanakuhitaji ili uweze kuwatumikia. Sasa mpenzi mtazamaji, kwa kweli hiki ni kitu hatari sana kwa sababu ukijiunga na hiki chama wanakuwa wanakucontrol kiasi kwamba hauwezi ukafanya kitu chochote mbali wao kujua. Ndo kama unavyoona hivyo, wengi ambao wanakuwa wamejiunga na hiki chama wanakuwa hawana uwezo wa kujitoa tena, kwa sababu wanakuwa wamesha miliki. Hata kama ukitaka kujitoa basi huwezi ishi sana, kwa sababu watafanya kila njia waweze kukupoteza maisha, kwa sababu ukijitoa katika hiki kikundi maybe unaweza ukatoa siri za chama, na ukitoa siri za chama basi inakuwa ni kitu kigumu sana kwao. Wanaweza kukufanya ni kukupoteza tu ili usiwepo kabisa. Kama tunavyoona ni wasanii wengi sana wameweza kupoteza maisha kutokana na maneno ambao walikuwa wanatoa kwa jamii kwamba wanataka kujitoa na hiki chama. Moja kati yao tunakumbuka ni Michael Jackson. Michael Jackson alikuwa kwenye hiki chama, lakini baada ya muda kidogo basi alitangaza kujitoa kwenye hiki chama, na walichokifanya basi waliweza kumpoteza maisha kwa sababu walijua ataweza kutoboa siri mbalimbali za hicho chama. Mpenzi mtazamaji, hapo ndipo mwisho wa simulizi yetu ambayo ilikuwa inaelezea faida gani utaweza kuzipata utakapojiunga na hiki chama, na baadaye basi tutaweza kuangalia pia kuna hasara gani za kujiunga na hiki chama cha Freemason. Tunajua kwamba kitu chochote kinachokuwa na faida basi hakiwezi kukosa hasara, na tunajua kwamba hasara ni kubwa sana ambayo inaweza kupatikana na hiki chama unapojiunga, lakini faida zake ndo kama hizo ulivyoziona. Utakuwa na uwezo wa kuwa na pesa, nyumba, gari, kumiliki mpenzi mzuri, kusafiri, kula vizuri, kufanya biashara yoyote unayotaka na inaweza ikatiki kabisa, umaarufu, vitu vingi kwa kweli. Ukijiunga na hiki chama utaweza kuenjoy, lakini at the same times ujue kwamba Unapojiunga na hiki chama basi unakuwa hauna uwezo wa kumtumikia Mwenyezi Mungu ama Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi inakuwa ni kazi ngumu kweli kweli, kwa sababu at the end of time inatakiwa uchague mwenyewe kwamba baada ya maisha yako unapenda kumtumikia Mwenyezi Mungu ama nani. Basi asante sana kwa wewe ambao umenisikiliza mwanzo mwisho, na kama bado hujasubscribe, jaribu kubonyeza neno subscribe ili kuwa moja kati ya mwanachama ambaye unaweza ukapata vitu vizuri vitamu kama hivi. Asante sana, enjoy. Muda si mrefu nitakuletea hadhara za kuwa katika hiki chama, kwa sababu tunajua kwamba kitu chochote ambacho kinakuwa na faida basi hakiwezi kukosa hadhara. Asante sana, keep it up kwa kusubscribe YouTube channel yetu.